Yenu. Vijana vijana. Vijana vijana. Bado.
Naona vijana watu wako saidi hii.
Naam.
Na nikuulize mnisamee, tusikutane na nyinyi kona mbaya mnaanza kuniambia ulikuwa unauliza nini wewe? Unataka tusaidike saa hii.
Haya, uliza.
Saa hii mimi natamani kuwa Muislamu. Kama uko hapa na hujaoa inua mkono.
Takbir. Hii ni challenge, kama hujaoa inua mkono. Ngoja kwanza, subiri. Takbir. Takbir. Haya.
Andiko.
Wana waliolala katika Kristo
Wale waliolala katika Kristo kama mzee.
wamepotea.
Ala, mpe.
Lost.
Mpe. Uende rafiki yangu. Uende, unaenda wapi? Atuache niende, anaenda wapi?
Mwalimu
Yaani ndio tunaanza kuzungumza tu anataka kwenda.
amekataa Biblia kwamba umejiandikia, sio kweli.
Usikate. Hebu mpe maiki.
15.
Mzee chukua maiki. Chukua maiki.
15.
Ana Google hiyo andiko.
Na Google eh? Ama nikupe ingine.
15.
Kuna Wakorintho wa kwanza 15:18. Kumbe ukilala kama Mkristo ushapotea.
Amepata asome mwenyewe.
Ukilala kama Mkristo umepotea. Ukilala kama Muislamu umepata.
Wacha asome mwenyewe.
Waislamu takbiri. Rafiki yangu.
Haya, na hapo wao nao waliolala katika Kristo
Kama wewe. Kama wewe.
wamepotea kama katika maisha ya tu.
Kwa hiyo umefanyaje? Aendelea.
Nikuuliza swali.
Ndio.
Saa hii wewe ni Muislamu.
Mimi ni Muislamu kabisa. Nashukuru alhamdulillah.
Ulijua Uislamu aje?
Nilijua kwa kwenda madrasa nikafundishwa na walimu pale.
Simama hapo.
Ndio.
Ulifundishwa nini?
Nilifundishwa Uislamu ni dini ya Mungu.
Ulifundishwa na nini?
Nilifundishwa na Qur'ani.
Na Qur'ani.
Kabisa.
Ndio ikakwambia Uislamu ni dini ya haki ya Mungu.
Kabisa.
Nayo Biblia inafundisha nini?
Ndio. Ngoja kidogo. Na wewe ulijuaje Kristo ni nini?
Kupitia hii neno la Mungu
Ulifundishwa na nini?
na Biblia hii.
Wapi Biblia imesema Kristo ni dini ya haki? Unataka kuniepa utanihepa. Wewe jibu swali ni yetu. Ati anachenga chenga. Kwa hiyo Yesu ni mwanadamu kweli?
Sio hivyo kulingana na
Rafiki yangu, wewe unajua kuna mambo ambayo unazungumza logically katika akili inaingia, lakini imani yako inakataa.
ng'ombe inazaa ndama.
Inazaa ndama. Na kondoo inazaa nini?
Nini?
Kondoo.
Inazaa kondoo mdogo tu.
Kondoo mdogo. Na mbuzi?
Mbuzi kidogo.
Mbuzi kidogo. Na nyoka? Unajibu vizuri mzee. Hata unatufurahisha. Na nyoka inazaa nini?
Nyoka mdogo.
Nyoka mdogo. Na binadamu anazaa mzee.
Hebu nikuulize
Wewe uko na watoto wangapi?
Mimi wawili.
Ndio. Wawili. Mimi nimekushinda, mimi niko na 7. Sinione hivi.
Saba.
7.
Bibi wangapi?
Watatu.
Oh.
Na wewe ni wangapi?
Moja.
Na akiwa mgonjwa? Akigonjeka?
Unakauka.
Haya, vumilia hivyo hivyo kuwa Mkristo.
Yatupa matam ya Uislamu tena kwa nidham. Abass Online TV yatupa matam ya Uislamu tena kwa nidham.
Rafiki yangu, habari gani?
Salama baba.
Unajua kidogo betri ilikuwa inatusumbua sumbua pale.
Sawa sawa.
Nikasema kwanza wacha tuitafute tupate, alafu ndo tuongee vizuri. Mimi nilikuwa nazungumza somo ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambaye ni mtume wa Mungu.
Ndio.
Na nilikuwa nafundisha umma.
Sawa sawa.
Na jana tumetembea, kuna rafiki yetu pale anasema, akatuuliza swali, huyu Muhammad ni nani?
Kweli. Kweli.
Unaona eh?
Na si yeye, kuna milioni wanauliza Muhammad ni nani? Kwa sababu Yesu tunamjua, tunatangaziwa, tunajua baba yake, tunajua kuzaliwa kwake, tunajua alivyoishi, tunajua alifanya miujiza, tunajua alitoka hapa kimiujiza ameenda, tunajua atarudi. Lakini Muhammad ni nani?
Kweli.
Ushaona eh? Wewe Muhammad ushaimsikia?
Namsikiaga sana.
Swali la leo, Muhammad ni nani? Kwako ni nani?
Huyo alikuwa anaitwa mtume wa nani? Wa Mungu.
Mtume wa Mungu. Asante. Na mtume wa Mungu, mimi na wewe tuna kitu ambacho kwamba inatakana kwetu, si ni kweli?
Ni kweli.
Kitu kinachotakana ukishajua huyu ni mtume wa Mungu, kinachohitajika kati ya mimi na wewe na kila mtu ni nini? Kwa mfano Yesu umemjua mtume wa Mungu, si ni kweli?
Ni kweli.
Wewe kama binadamu kamili unatakana ufanyaje?
Hapo sasa utanikumbusha.
Mtume wa Mungu anafaa kuaminiwa, si ni kweli?
Kuaminiwa. Ni kweli baba.
Sasa wewe tumezungumza kidogo kwa dakika ambayo kwamba umesikia na ukagundua kwamba kumbe pia Muhammad ni mtume wa Mungu, kweli?
Sawa sawa. Kweli.
Kwa hiyo kwako unatakana kuanzia saa hizi ni kumwamini Mtume Muhammad, kweli?
Kweli.
Unasemaje umwamini Mtume Muhammad?
Hapo nimeamini.
Umeamini? Sasa ndio muamini Mtume Muhammad kweli, imani yako ingie vizuri, lazima uwe dini gani?
Mimi nitaingia tu ile ya Kiislamu.
Utaingia? Uko tayari
Niko tayari.
kuingia Uislamu saa hizi?
Na kesho.
Kesho tena ya nini rafiki yangu?
Niko
Yaani ushaona kabisa hapa pesa alafu iko pale kama noti saa hizi.
saa hii.
Waislam takbir. Waislam takbir. Rafiki yangu akiketi pale alikuwa anakula. Sasa ameenda pale kidogo, tumezungumza naye na Mwenyezi Mungu akawa ameturahisishia katika umma Muhammad watu kukubali kutamka shahada ni rahisi.
Sawa.
Kuna umma ambazo zilipita watu kutamka shahada kwao ni uzito, ni tatizo. Lakini rafiki yetu amesikia kwa dakika 5, anasema dakika hii tu anakubali kuchukua shahada na kuamini kama Muhammad ni mtume wa Mungu. Fanya hivi mkono wa kulia, nyosha kidole hivi. Hiyo maana yake ni kuashiria kwamba Mungu ni mmoja, sawa?
Sawa.
Alafu nafuata nyuma yangu, tamke maneno haya.
Sawa sawa.
Sema ashhadu an la ilaha illa Allah wa
Ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu alta ana
ashhadu anna Muhammadan
Muhammadan
Muhammadan Muhammad
Muhammadan Rasul lahe.
Rasulullahi. Hiyo ni maneno ya Kiarabu. Rudia maneno haya kwa Kiswahili. Sema nashuhudia ya kwamba. Sema nashuhudia ya kwamba
Nashuhudia kwamba hapana apasaye kuabudiwa kwa haki imwa ila Mungu mmoja, na ya kwamba Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
hapana apasaye kuabudiwa kwa haki ila Mungu mmoja, na ya kwamba Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Haya Waislamu, hebu hivyo tulia, ushakuwa Muislamu. Waislamu, hebu tukohoe kidogo, tufanye takbir. Ama ni baridi, mshazoea jua eh? Haya, rafiki yetu ameingia katika Uislamu, na kama umeingia katika Uislamu tuna zawadi kwanza kwako. Kwanza kuna kitabu tunakupa ya kusoma free. Pili tuna kanzu ambayo tunatembea nayo. Hii ni kwa watu wa kusilimu. Kwa hiyo tunakupa kanzu kwanza, zawadi yako saa hizi ambayo Sheikh Juma anakupa. Lakini kabla ya kanzu tungependa kuchagulia jina. Pengine ulikuwa unasema nikiwa Muislamu nitaitwa jina hili ama jina lile ama lile lingine. Uko na jina ungependa Kiislamu ambayo ulikuwa umejiwekea kando?
Sawa.
Uko na jina yote?
Na mimi
Ama tumchagulie?
hata kunichagulia tu sawa baba.
Nikuchagulie? Acha mchagulie nne, uchague moja kati ya hizo, sawa?
Sawa sawa.
Kuna Abubakar, kuna Uthman, kuna Ali, kuna Umar.
Na sawa.
Kwa hizo ungechagua gani?
Kuna Ale.
Ali eh?
Hiyo ndio nitachukua.
Mashallah. Waislamu takbir.
Amechagua jina Ali. Jina nyumbani ulikuwa unaitwa nani?
Ya nyumbani ilikuwa naitwa Chaya.
Isaya. Isaya nani?
Ile ya shule Peter.
Yeah. Peter Isaya.
Peter Charles.
Peter Charles hapana. Hii jina yote ya kizungu rafiki yangu.
Sawa sawa, hiyo ni ya shule.
Ya nyumbani wacha ya shule.
Hiyo ndio naitwa Chaya.
Ichaya. Sasa utaitwa Ali Ichaya.
Sawa sawa.
Sawa eh? Karibu sana katika Uislamu.
Asante.
Kuna pale kanzu, nafikiri Mwalimu Sheikh Juma mvalishe kanzu mpya safi.
Sawa sawa.
Mashaallah, ameingia katika dini na bahati.
Kabla sijamvalisha kanzu mwalimu, naomba Waislamu wote warudi nyuma tafadhali.
Naam. Haya.
Turudi nyuma kabisa, nyuma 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 nyuma. Yaani mtu wa mwisho huyu kijana hapa. Simama hapa, simama. Rudi nyuma hapa kabisa. Turudi nyuma jamaa tafadhali. Na hapa vijana rudi nyuma. Kaeni chini. Kaa chini. Usikubali mtu apite mbele yako. Akipita gonga kichwa yake.
Watoto wakae pale.
Kaa chini, kaa chini. Watoto kaeni chini. Kaeni chini kabisa. Kuna wazee ambao wamekaa kwenye viti, lengo na shabaha ni kuona. Pale pia turudi nyuma. Salaam. Haya, kaeni vizuri pale. Rudini hivi. Kabla sijamvalisha kanzu, narudia tena. Mimi huwa nachukua amri za Mungu. Yeyote anayeamini amri ya Mwenyezi Mungu afuate yale maneno ninayosema. Huu ni mkutano wa kidini, si mkutano wa siasa. Naomba mwanamke popote ulipo katikati ya wanaume, rudi pale.
Important ni usome dini.
Sehemu ya wanawake hii hapa.
Ukienda katika msikiti wote, wakati si wasafiri tunaondoka. Lakini ukienda katika msikiti wote sema nimesilimu, dini utafundishwa. Free. Kazi tumekupa free, kitabu free na masomo pia ni free. Tukiwa kwetu kule Nairobi tuna madrasa yetu ambayo tumeweka ambayo ni watu wa kusilimu. Na hapa pia vile vile tufanye mpango. Tupatikana mpango kama huo ni jambo la maana, sababu kuna hii area kubwa, hata kama ni boarding chache ndogo tu, watu wakisilimu. Jana kuna juzi kuna kijana alisilimu, huyu wa pili, utaona kule ndani ndani kuna watu wanataka kusilimu. Lakini kama leo mtu atasilimu hakupata dini na kufundishwa, kurudi nyuma ni rahisi, kwa sababu alikoingia afahamu anachofanya pia ajui. Lakini kama leo utakuwa na mpango wa madrasa, mtu anasilimu hivyo anachukuliwa anapelekwa madrasa, utapata kwamba dini watu wataongezeka, na vile vile wale wenye walisilimu pia watabaki katika dini. Kinachofanya watu wanarudi nyuma ni kosa masomo. Kwa hiyo katika sehemu hizi tufanye mpango huo. Hebu Waislamu tuone kwa ishara ya mkono. Waislamu waliohudhuria hapa, Waislamu wote. Haya, mashaallah, barakallahu fikum. Hebu mzee wangu kidogo msalimie na grey. Naona mzee mtu mzima na heshima yake kabisa. Wewe tu umevaa grey. Wewe kabisa wewe. Ndio, habari gani?
Salama sana.
Mashaallah. Mtu nani?
Naitwa Charles.
Nani?
Charles.
Charles. Mkristo.
Mkristo.
Kanisa gani?
SK.
Wewe ni ACK. Naona hii area kuna ACK na Catholic peke yake. Mbona kuamua kwenda SDA?
SDA hakuna kwenda.
Mzee wangu mimi naomba uje uketi kidogo, nataka kuzungumza na wewe kidogo tu. Wewe ni mzee mtu mzima, usini let down. Nataka kuzungumza. Unajua penye wazee hapaharibiki neno. Waswahili wamesema hivyo na wakukosea. Wahenga walisema penye wazee haparibikangi neno. Keti tu hapo. Alafu mwalimu, huyu mzee wetu mzee Charles mletee kitabu chake.
Hiki hapa. Hiki hapa.
Keti tu hapo. Keti hapo. Hayo utasoma tu, usiwe na wasiwasi. Hiyo ni zawadi yako. Utasoma uelewe, alafu tuulizana. Hebu kidogo tena Waislamu kidogo. Kwa ishara ya mkono.
Nichukue mic.
Waislamu, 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 Waislamu. Waislamu, haya Wakristo niwaone. Wakristo. Mwenye? Rafiki yangu hapo. Kuna wazee na heshima zao kwa mkutano huu. Nikiona mahali kuna wazee na heshima zao, haki leo mkutano iharibiki. Sisi vijana vijana ni kusikiliza tu.
Angalia, amka, njoo.
Mahali kuna wazee, paribikangi neno kabisa. Patie kiki. Wazee hawezi kusimama pale, sisi tumeketi.
Kaa pale mzee. Hii nimewekea huyu ndugu yetu.
Haya, mashaallah.
Kaa pale mzee. Acha huyu kijana aongo akae hapa.
Mashaallah. Huyu mzee wa pili. Sawa, sasa keti katikati ya wazee pale. Hebu nimsalimie kwanza mzee Charles, alafu nijuane na huyu. Umeniambia unaitwa nani mzee?
Naitwa Charles Murimi.
Charles Muremi. Kutoka kule Central pande hizo tu. Nikisikia jina Muremi najua ni kule.
Na yuko Mbara.
Ni wapi? Murang'a, Kiambu?
Kirinyaga.
Kirinyaga?
Wewe ni kutoka Kirinyaga eh? Asante. Pale kuna mchele kwa wingi. Mashaallah. Kidogo. Haya, mpatie huyu mwingine. Ndio rafiki yangu, habari gani?
Salama.
Ehe, karibu sana katika mkutano wetu.
Asante.
Ndio mimi nimekukaribisha na heshima, na wewe ni mzee na heshima zako. Kasema usisimame kule. Wajua watu wa bodaboda nao wana nini desturi mzuri. Waweza simama pale ukasikia amepita na wewe. Kwa hiyo keti pale vizuri na usikilize maneno ya Mungu.
Eh, asante.
Hapa ni maneno ya Mungu. Unaitwa nani?
Naitwa Steven.
Steven.
Eh,
Wewe ni kanisa gani? Ndio.
mimi ni kanisa ya Kikristo.
Ya Kikristo. Inaitwaje?
Free Pentecost.
Free Pentecost.
Mm.
Ule ni SK, wewe ni Free Pentecost.
Mm.
Asante sana. Huu ni mkutano wa Kiislamu, ni mkutano wa kidini, na pia tunazungumzia mambo ya amani.
Mm. Mm.
Jana nafikiri na juzi shehe wetu ameongea mambo ya amani. Tunapenda pia kuongea na vijana tukupata nafasi mzuri kuhusu vijana, mambo ya kujiepusha na mihadarati kwa sababu inaua jamii.
Mm.
Na hii haihusu Waislamu peke yake, inahusu mpaka vijana wetu, si ni kweli?
Yeah.
Sote inatuhusu.
Mm.
Jambo lingine, sisi wote ni watu tunaamini kuna Mungu, si ni kweli?
Mm.
Na Mwenyezi Mungu katika Qur'ani kuna maneno ametumia mazuri sana. Mwenyezi Mungu anatuambia marafiki zenyu nyinyi Waislamu ni wale wanaosema sisi ni Wakristo, na tunakubali.
Mm.
Mfano hapa Bura walioko wengi si ni Waislamu, na si uko hapa na amani unafanya biashara yako.
Mm. Mm.
Na ukienda sehemu kama Kisumu ama Nyanza ama wapi ama Western Province, walio wengi ni Wakristo.
Mm.
Lakini Muislamu atatoka hapa Bura ataenda sehemu hizo atafanya biashara bila wasiwasi wote, si ni kweli?
Ni kweli.
Ni kwa sababu sisi tunakaa pamoja na amani. Leo unaona Mkristo anaweka crusade kubwa, anaimba, sawa?
Mm.
Akimwona Muislamu anamuita, anamwambia nataka kuwa Mkristo, uokoke. Hiyo Mkristo kumwambia Muislamu si mbaya.
Mm.
Hiyo inamaanisha kama huyo Mkristo anaamini katika dini sawa, na kwamba yeye anamuona Muislamu kama amepotea.
Mm. Mm.
Kwa hiyo ile uzuri yuko nayo anataka kumuita katika sehemu yake, hana ubaya, isipokuwa ni njia mbaya, lakini hana ubaya na nani?
Mm. Mm.
Na huyu Muislamu.
Mhm.
Lakini kama leo Mkristo angekuwa ananyamaza, hataki hata Muislamu, inamaanisha ako na chuki na Muislamu, si ni kweli?
Ni kweli.
Na sisi nasi pia tunawapendeni. Ndio maana watu tumeweka mkutano hii, tunawaiteni kwenyu, kwa sababu kwetu, kwa sababu na sisi Waislamu pia roho yetu ni safi kwenyu nyinyi Wakristo.
Mm.
Sijui kama ushanifahamu. Kwa hiyo hapo nataka tuongee taratibu.
Nakuelewa. Mm.
Kuna mambo mengi ambayo mimi na wewe tunaelewana.
Mm.
Sote tunaamini kuna Mungu mmoja, si ni kweli?
Ni kweli.
Tunaamini mtu wa kwanza kuumbwa na Mungu anaitwa nani?
Eh.
Adam, si ni kweli?
Eh.
Na sote tunaamini Adam ameumbwa kutokana na udongo, si ni kweli?
Ni kweli.
Tunaamini kuna malaika, si ni kweli?
Kweli.
Tunaamini kwamba tukifa siku ya mwisho Mungu atatufufua na tuhukumu, si ni kweli?
Ni kweli.
Kwa hiyo kuna mambo mengi ambayo tunakubaliana. Na katika haya tunakubaliana, kuna yale ambayo kidogo tunapitana, si ndio?
Mm.
Ndio sababu tumeweka mkutano kama hii ili kwamba pahali tunapopitana tujue ni wapi turekebishe.
Eh.
Mfano sasa, sisi Waislamu tunaamini Mungu ni mmoja na huyu Mungu hana mtoto, sawa?
Mm.
Wewe kwako unaamini Mungu ni mmoja kweli?
Eh, ni kweli.
Asante. Huyu Mungu ako na mtoto?
Eh.
Unaona sasa pale tunaanza kosania. Tayari tumeanza kosana. Yaani tumeelewana, sasa mkosano inaanza ingia. Hebu nikuulize mzee, wewe uko na watoto wangapi?
Eh. Mimi wawili.
Ndio. Wawili.
Mm.
Mimi nimekushinda, mimi niko na 7.
Eh.
Sinione hivi.
Saba.
7.
Bibi wangapi?
Watatu.
Oh.
Na wewe ni wangapi?
Moja.
Na akiwa mgonjwa?
Eh?
Akigonjeka?
Unakauka.
Haya, vumilia hivyo hivyo kuwa Mkristo. Wajua sasa hiyo uchumi Kenya inakuwa ngumu, tunasema tunavumilia kuwa Wakenya. Sasa leo pia vumilie kuwa Mkristo. Sasa rafiki yangu, wewe Mungu ako na mtoto ngapi?
Eh. Eh?
Mungu ako na watoto wangapi?
Mungu.
Ama mtoto wa Mungu anaitwa nani?
Mtoto wa Mungu. Kulingana na Biblia ni anaitwa Yesu Kristo.
Ndio.
Mm.
Kwa hiyo mtoto wa Mungu anaitwa Yesu.
Eh.
Ni mmoja.
Mm.
Na mimi na watoto wa 7.
Mm.
Kwa hiyo mimi nimeshinda Mungu wako kwa watoto.
Mm.
Kwa hiyo mimi ni boss, sio?
Hapana.
Unaona hizi mambo?
Sasa huyu mtoto anaitwa Yesu Kristo. Alizaliwa na Mariamu kweli? Asante. Ng'ombe si unaijua?
Eh?
Ng'ombe.
Ng'ombe.
Ng'ombe inazaa nini?
Ng'ombe. Sina saa ndama.
Inazaa ndama. Na kondoo inazaa nini?
Nini?
Kondoo.
Inazaa kondoo mdogo tu.
Kondoo mdogo. Na mbuzi?
Mbuzi kidogo.
Mbuzi kidogo. Na nyoka? Eh? Unajibu vizuri mzee. Hata unatufurahisha. Na nyoka inazaa nini?
Nyoka mdogo.
Nyoka mdogo. Na binadamu anazaa nani?
Mtoto.
Mtoto. Mariamu binadamu si binadamu?
Eh?
Mariamu.
Mariamu ni binadamu.
Asante. Na yeye naye atazaa binadamu ama uongo?
Nani?
Mariamu.
Atazaa binadamu ni mwanadamu.
Kwa sababu yeye ni nani? Asante. Huyo mwanadamu aliyezaliwa na Mariamu anaitwa nani?
Yesu.
Kwa hiyo Yesu ni mwanadamu kweli?
Sio hivyo kulingana na elimu ya dini.
Rafiki yangu, wewe unajua kuna mambo ambayo unazungumza logically katika akili inaingia, lakini imani yako inakataa. Sijui ushaelewana. Kama Mariamu ni binadamu, amezaa binadamu, huyo binadamu Yesu, ama ni uongo? Na si Biblia inamuita binadamu ama inakataa?
Nini?
Biblia.
Namuita mwana wa Adamu.
Ehe, bimani mwanadamu kweli si kweli?
Ni kweli.
Hebu nikuulize swali lingine. Huyu Yesu alizaliwa na Mariamu kibinadamu kawaida, si ndio? Si alizaliwa kama mwanadamu? Ni kweli si kweli?
Ati alizaliwa?
Alivyozaliwa, alizaliwa kama mtoto wa Mungu ama mwanadamu?
Alizaliwa mtoto wa kawaida.
Mtoto wa kawaida ambaye ni binadamu wa kawaida. Siku ya 8 akatahiriwa kawaida. Kwa maana yeye ni binadamu, si ndio?
Kulingana na tamaduni ya dini yao.
Ndio. Sasa akaishi katika hii dunia, akatembea, watu wakamuona, si ndio? Kama binadamu kweli. Asante. Saizi yuko wapi? Saizi yuko wapi Yesu?
Yuko mbinguni.
Asante. Yuko mbinguni, yuko kama nani? Yuko kama nani mbinguni?
Kama mtoto wa Mungu.
Kama mtoto wa Mungu. Una hakika?
Si ndio?
Tuangalie Biblia. Tuangalie Biblia.
Hata ukiangalia Biblia.
Aya 7:55 Matendo. Tuone yuko juu kama nani. Tunaona amezaliwa kama mwanadamu, ameishi kama mwanadamu, ametembea kama mwanadamu. Saizi yuko wapi? Mbinguni. Sasa tunaona yuko mbinguni kama nani?
Haya, tujifunze na Biblia 7:55 kitabu cha Matendo ya Mitume inasema hivi: lakini yeye akijaa Roho Mtakatifu
Twende. Ndio. Yeye akijaa Roho Mtakatifu, bi maana Stefano. Stefano akijaa Roho Mtakatifu.
akakaza macho yake akitazama mbinguni,
Stefano akakaza macho yake akitazama mbinguni.
akauona utukufu wa Mungu
Stefano akaona utukufu wa Mungu na Yesu
na Yesu akisimama upande wa mkono wa kuume wa Mungu.
wana mpe huyo. Rafiki yangu, huyu ni Stefano, si unamjua? Alipigwa mawe mpaka akafanyaje?
Akafariki.
Alipokuwa anakufa alitazama mbinguni kweli, akaona mbingu imefunuka kweli, akaona kwamba mbingu zimefunuka na Yesu amesimama wapi? Aliona mbingu zimefunuka akamwona Yesu kweli. Tuendelee na andiko.
Amesimama mkono wa kuume wa Mungu.
Wa nani? Nani huyu amesimama mkono wa kuume wa Mungu?
Yesu mwana wa Mungu,
Asante sana. Wacha andiko iseme. Andiko haijataja mwana wa Mungu, kwa hiyo usiongeze. Ama wewe una akili kuliko Biblia tujue. Ama unataka kuandika Biblia yako hapa Bura.
Akasema, tazama, naona mbingu zimefunguka
Akasema, tazama, naona mbingu zimefunuka,
na mwana mwana mwana
mwana, mwana, hebu mpe mwana wa nani? Mwana
mwana wa Adamu, wa Adamu.
wa nani? Huyu mwana wa Adam ni nani?
Ni Yesu
Oh, kumbe mbinguni yuko kama mwana wa nani?
mwana wa Adamu,
Na hapa alizaliwa kama nani?
mwana wa Adamu,
Wa nani? Na akaishi kama nani?
mwana wa Adamu,
Wa nani? Na yuko mbinguni kama mwana wa nani?
wa Adamu.
Haya, mfanye sasa mtoto wa Mungu. Nishafunga kila mahali.
Sasa mfanye mtoto wa Mungu.
Punda.
Maana amezaliwa kama mwanadamu. Ameishi, ametembea na kila kitu yake kama mwanadamu. Na yuko juu kama mwana wa nani?
Adam.
Kwa hiyo ukisema kwamba ni mtoto wa Mungu unamkosea Mungu. Ndio Mwenyezi Mungu akasema waqalu ittakhadha arrahmanu walada laqad ji'tum shay'an idda takadu samawati yatafattarna minhu wa tanshaqu al-ardha wa takhiru jibalu hada an da'u lirrahmani walada. 19:88 Qur'ani. Ile kusema kwamba Mungu ako na mtoto ni kumkosea Mungu. Mungu hahitaji chochote. Mimi na wewe tunahitaji mtoto. Wa kazi gani? Ukizeeka unaweza mtuma dukani, akuletee sukari, alete hii, afanye ile. Ukizeeka mifupa imekuwa dhaifu, unaweza kujiegemea kwake. Ikiwa pengine una mali umefariki, atakurithi. Sasa Mungu anahitaji mtoto wa kazi gani? Mungu hana haja ya mtoto. Kwa hiyo kusema kwamba Mungu ana mtoto ni kumletea Mungu udhaifu, kumletea Mungu upungufu, kama kuna kitu ambacho Mungu atahitaji ambayo sio sawa. Kwa hiyo Mungu hana mtoto na Yesu si mtoto wa Mungu. Yesu ni mwana wa Adam, amezaliwa kama mwana wa Adam, ameishi kama mwana wa Adam, amepaa yuko mbinguni kama mwana wa Adam. Na andiko inasema kwanza siku za mwisho mwisho Yesu atarudi duniani kama mwana wa Adam. Hakuna mahali imesema kama mwana wa Mungu. Lakini marafiki zetu wanasema mtoto wa Mungu na wanaimba. Twende mwalimu, 19:88 Qur'ani.
A'udhu billahi minash shaitani rajim.
Naam.
Na makafiri husema Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema amejifanyia mtoto.
Makafiri husema nini? Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema. Wanasema kwamba Mungu amejifanyia mtoto. Kwa hiyo kusema kwamba Mungu ana mtoto kwanza ni kukufuru.
Bila shaka mumeleta jambo lichukizalo kabisa kwa kusema hivyo.
Ndiyo. Mpatie mzee wangu. Mpe mzee wangu. Umesikia habari hizo mzee wangu? Kwa hiyo kauli ya kusema kwamba Mungu ana mtoto na Yesu ni mtoto wa Mungu, hiyo ni kufuru, ni kumkosea Mungu. Uache kauli hiyo, useme Mungu ni wangapi? Ona mzee, Mungu ni wangapi? Ha?
Ni mmoja.
Mmoja tu. Naona uko kwa simu. Sasa nakupa chance. Mimi nilikuwa tu chemsha bongo. Sijui ni kipindi gani umeishi hapa Bura. Umeishi sana Bura? Sio sana. Hebu tumia mic, nataka nikusikie. Uko na swali lolote kwa Waislamu? Kwa nini Waislamu nakula nguruwe? Kwa nini mwende chooni na maji? Wanakula awali nguruwe. Takbir. Unajua mwanadamu anaghafilika. Na mwalimu wangu uko chonjo, nilikuwa nafikiri umelala. Lakini uko chonjo, ndio gangari, mashallah. Sio kama siku moja tuko msikitini Waislamu 50 tumesali, imamu ametusalisha raka ngapi? 3. Hakuna mtu ana habari mpaka wanatoka. Kumbe baadaye kuna jamaa yuko pale anashindwa swala imekuwa namna gani? Kauliza tumeswali raka 4 3. Imamu anauliza sema hata mimi sijui, sina habari ni 3 4, lakini sijui sana. Mwingine akiulizwa ambaye hata mimi naona ni 4 3. Kwa hiyo inamaanisha yani watu wote kuanzia mwanzo mpaka mwisho wapo. Lakini mashallah naona hapa mwalimu wangu yuko gangari. Rafiki yangu, uko na swali kwa Waislamu? Lolote. Mimi naamini uko na marafiki wa Kiislamu na kwa umri ambao kwamba umeishi ni umri nyingi, na naamini kwamba uko umekutana na Waislamu wengi, na naamini kuna mambo mengi umeona kwa Waislamu ambayo hauelewi. Leo tunatoa chance bure. If there is anything you want to know about Islam, ask us. We are the right people to be asked. Unajua kuna siku mimi niko kwa basi na safari. Kuna mama yuko nyuma yangu, kando yake kuna mwingine mama. Huyu anamuuliza mama mwingine, Muhammad ni nani? Muulizaji Mkristo, anayeulizwa Mkristo. Yule anayeulizwa anasema huyu si wale ambao Waislamu wanamwabudu. So kuna problem. Why? Because yule anayeuliza anauliza swali kwa mtu asiyefaa. Kwa hiyo anapata the wrong answer. But if you want to get the right answer, go to the right people. We are the right people. If you have any question about Islam, wewe tuulize. Sisi tuko hapa kukujibu anything. Lakini sio siasa tu. Uko na swali lolote?
Sasa nina swali.
Ndio.
Uislamu ni nini?
Uislamu. Asante sana.
Hiyo muulize swali mzuri. Uislamu ni nini? Uislamu kwanza ni neno ambalo kwamba la Kiarabu ambayo inamaanisha peace na vile vile unyenyekevu. Ni neno ambayo inatokana na moja katika majina ya Mungu, na neno hilo inamaanisha amani, na Uislamu wenyewe ni dini. Mwalimu, 22 ama 3:19 Qur'ani.
Tunaanza na 3:19. Bismillahir Rahmanir Rahim.
Ndio.
Mwenyezi Mungu anasema ndani ya Qur'an, bila shaka
Bila shaka
dini ya haki mbele yake Mwenyezi Mungu
dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu
ni Uislamu.
mpe.
Hiyo ni Qur'ani mzee.
Kwa hiyo dini ya haki mbele ya Mungu ni nini? Uislamu. Kwa hiyo Uislamu ni dini ya Mungu ya kweli, ya haki. Sawa? Ushanifahamu? Uislamu ni dini ya Mungu, dini yenyewe ni ya kweli, ndio Uislamu. Sawa eh? Naweza kuuliza swali?
Uliza.
Ukristo ni nini? Wewe umeniuliza Uislamu ni nini? Mimi nimekujibu Uislamu ni dini ya Mungu ya haki. Ushahidi Qur'ani 3:19. Nishafunga kazi. Sasa narudi kwako. Na wewe naye tuambie Ukristo ni nini?
Kristo.
Hivyo tu kidogo tu, swali ndogo.
Ukristo ndio dini ya haki.
Ukristo ndio dini ya haki. Asante sana, umejibu vizuri. Alafu mzee, naona una hekima kuliko Wakristo wote wa Bura. Lakini sasa naomba kitu hiki kimoja. Nipatie andiko moja, Ukristo ni dini ya haki. Hao wote unaona, hao wote hawa. Saizi watakuwa Wakristo. Twende tufungue kanisa kubwa, mimi nikuwe mwimbaji na mshika sadaka, wewe ukuwe pasta mkubwa. Lakini nipe tu andiko moja, Ukristo ni dini ya haki. Hiyo tu. Sio kitu kubwa, kidogo tu.
Utaelewa nikikueleza.
Si maelezo. Mimi nimekueleza ama nimetoa ushahidi? Si nimetoa ushahidi.
Nataka
Maana kueleza ungekataa. Na Biblia inasema ujiepushe na maneno yasiyo ya nini? Ya dini. Hapa sisi tuko, nimeweka pale Biblia, nimeweka pale Qur'an. Kwa nini nimeweka Biblia? Kwa nini nimeweka Qur'an? Ili kwamba maneno tutakayoongea tupate ushahidi kwa Biblia, tupate ushahidi kwa Qur'ani. Sawa? Sasa mimi umeniuliza swali, nimejibu kwa Qur'ani na nikatoa ushahidi 3:19 kwamba Uislamu ni dini ya haki ya Mungu. Nikabadilisha swali, Ukristo ni nini? Ukasema Ukristo ni dini ya haki. Ushajibu. Sasa ushahidi iko wapi ya maandiko?
Biblia.
Si mimi nimetoa Qur'ani.
Nakwambia ushahidi ni hii Biblia ndio inaongea.
Ndio sasa iongee sasa.
Hebu nikuulize swali.
Ndio.
Saa hii wewe ni Muislamu.
Mimi ni Muislamu kabisa. Nashukuru alhamdulillah.
Ulijua Uislamu aje?
Nilijua kwa kwenda madrasa nikafundishwa na walimu pale.
Simama hapo.
Ndio.
Ulifundishwa nini?
Nilifundishwa Uislamu ni dini ya Mungu.
Ulifundishwa na nini?
Nilifundishwa na Qur'ani.
Na Qur'ani.
Kabisa.
Ndio ikakwambia Uislamu ni dini ya haki ya Mungu.
Kabisa.
Nayo Biblia inafundisha nini?
Ndio. Ngoja kidogo. Na wewe ulijuaje Kristo ni nini?
Kupitia hii neno la Mungu
Ulifundishwa na nini?
na Biblia hii.
Wapi Biblia imesema Ukristo ni dini ya haki? Unataka kuniepa utanihepa. Wewe jibu swali ni yetu. Ati anachenga chenga.
Ni Kiswahili kina
Yaani anataka kuchenga Messi huyu. Kwa maneno yako tu nimegeuza, nimerudisha.
maneno.
Mimi umeniuliza nilijuaje nikiwa mdogo. Nani amekufundisha madrasa? Umekufundishwa na nini Qur'ani? Sasa na wewe nani amekufundisha? Lini? Kupitia kitabu gani? Na wapi ushahidi?
Ushahidi ni hii Biblia.
Haya, hiyo andiko sasa kwa hiyo Biblia iko wapi?
Hii ndio inafundisha ya kwamba dini ya Kikristo ni dini ya Mungu.
Hiyo andiko mstari iko wapi?
Yote kutoka mwanzo mpaka Revelation.
Uko nayo ama hauna?
Nini?
Uko na mimi naye naweza kusaidia hiyo andiko.
Sini
Ngoja kidogo nikusaidie andiko bure.
ya nini?
Kwamba Ukristo ni dini ya haki. Nikusaidie.
Sema.
Lakini nikusaidie wewe uahidi kwamba utasilimu.
Hapana.
Uweze? Haya, wacha nikusaidie na ubaki kwa Ukristo.
Jina yako iko, niliona kwenye kitabu, nitakupeleka pale papa.
Mwalimu upo.
Nipo 15.
Wakorintho wa kwanza 18.
Na hapo wao nao waliolala katika Kristo,
Hapo wao nao. Hebu mpe rafiki yangu pale.
Ninazungumza sasa hivi pale.
Mzee, mimi jana nimelala kama Muislamu, sawa? Nimekuja hapa kama Muislamu, natembea kama Muislamu, sawa? Wewe jana umelala kama nani?
Mkristo.
Na hapo umeketi kama nani?
Mkristo.
Na jana umelala kama nani?
Mkristo.
Haya, mpe huyo. Rudie tena andiko.
wana waliolala katika Kristo
Wale waliolala katika Kristo kama mzee.
wamepotea,
Ala, mpe.
lost.
Mpe.
Wacha.
Uende rafiki yangu. Uende, unaenda wapi? Atuache niende, anaenda wapi?
Mwalimu
Yaani ndio tunaanza kuzungumza ati anataka kwenda.
amekataa hii Biblia kwamba umejiandikia, sio kweli.
Sio Hebu mpe maiki.
15.
Mzee chukua maiki. Chukua maiki.
15.
Ana Google hiyo andiko.
Na Google ama nikupe ingine.
15.
Kuna Wakorintho wa kwanza 15:18. Kumbe ukilala kama Mkristo ushapotea.
Amepata asome mwenyewe.
Ukilala kama Mkristo umepotea. Ukilala kama Muislamu umepata. Waislamu takbir.
Wacha asome mwenyewe.
Rafiki yangu.
Haya. Na hapo wao nao waliolala katika Kristo
Kama wewe.
wamepotea kama katika maisha ya tu.
Kwa hiyo umefanyaje? Aendelea. Wewe mwenyewe sio yangu. Maana ameona labda sisi tumekosa kazi tukaandika Biblia.
Hapana, background ndio mtaangalia. Mnasoma mstari mmoja tu, lakini angalia inaongea juu ya nini?
Wewe soma 10. Ati kwa nini?
Wale walio katika dhambi.
Sasa hebu fanya hivi. Mzee, mimi nazungumza na wewe. Hati mzee anasema mnasoma andiko moja tu. Hebu mpe mic. Mzee, nataka nikwambie ukweli.
Nasikiza.
Ukitaka amani yako kuwa Muislamu.
Unajua
Hebu nisikilize, tunaongea na wewe.
wacha nisikize, lakini background yake haisemi hivyo.
Nisikilize. Ndio. Sasa wewe utatuambia unavyosema, mimi nimekupa andiko na Timotheo wa kwanza 3:16 inasema kila andiko lenye pumzi la Mungu yafaa kwa mafundisho. Kwa maana hata andiko moja inatosha, sio mengi.
Walioambiwa hivyo walikuwa wakikataa kwamba Yesu hakufufuka.
Hiyo maneno umetoa wapi?
Siko hapa.
Wewe unataka unaanza kupika maandiko eh? Unataka tupike na wewe tuone nani taiva haraka.
Nikusome. Hapana. Sasa
Waislamu takbir. Hawezi. Maana ukitaka kupika andiko mimi nitapika na wewe alafu tuone ya nani itaiva ya nani itakataa kuiva. Yangu itaiva dakika moja.
sasa
Sasa fanya hivi mzee wangu. Mimi na shauri moja. Mimi nakukaribisha katika Uislamu, usipotee. Mtu aliyepotea siku ya mwisho atafanyaje? Angalia.
Haisemi hivyo, ndio hii.
Si umesoma wewe?
Utaniruhusu nisome ndio ujue.
Wewe soma anzia 15.
Ngoja. Nataka uone background inatoka kuanzia mstari wa 15.
Haya, wewe anza unakotaka. Mimi nakupa ruhusa.
Naam.
Lakini kikugeukia usiruke.
Naam, na sisi tumeonekana kuwa mashahidi wa uongo wa Mungu, kwa maana tulimsujudia Mungu ya kuwa alimfufua Kristo ambaye hakumfufua.
Tulimshuhudia. Hebu subiri kidogo.
Sikiza, ikiwa wafu hawafufuliwi. Maana kama wafu hawafufuliwi, Kristo naye hakufufuka.
Asante.
Na kama Kristo hakufufuka, imani yenu ni bure, mungalimo katika dhambi zenu.
Salala.
Na hapo wao nao waliolala katika Kristo wamepotea.
Kama wewe.
Kama katika maisha haya Tumetumaini Kristo, sisi tumaskini kuliko watu wote.
Salala.
Lakini sasa Kristo amefufuka katika wafu, limbuko lao waliolala.
Asante. Maana yake
Background inaeleza ya kwamba Paulo alikuwa anatetea watu ambao walisema Yesu hakufufuka.
Alafu akasemaje? Akasemaje?
Akawaambia ikiwa hakufufuka inamaanisha injili ambayo tunahubiri ni ya bure.
Aha. Hapo imetaja nini?
Lakini
Subiri kwanza. Hapo imetaja Injili? Imetaja Injili hapo? Ama unaweka Biblia yako?
si ngoja, hakuna Biblia yangu hapa.
Hebu subiri mzee.
Hakuna Biblia yangu hapa.
Hebu twende polepole. Inasema sisi tumeonekana kuwa mashahidi wa uongo wa nani?
Wa Mungu, kwa sababu
Subiri, ngoja kidogo. Nani anasema?
Paulo
Paulo anasema nani? Sisi ama nyinyi?
anasema ikiwa hawaamini Yesu alifufuka.
Ngoja, si ikiwa hawaamini. Paulo anasema sisi ama nyinyi. Inasema nyinyi ama sisi.
Hawa watu wa Korintho
Sio hao. Nataka maandiko, usiweke Biblia yako mpya.
si hivi,
Biblia iko hapo. Paulo amesema sisi ama nyinyi.
huu kurasa unaitwaje?
Inaitwa Wakorintho.
Haya, huko ni wapi? Ni Kenya?
Wakorintho. Ni Korintho, Korintho.
Ni wa Korintho. Ni Korintho. Hao ndio waliambiwa.
Sio hao. Andiko inasema sisi ama nyinyi. Sisi. Nini maana ya sisi?
Alikuwa anaandikia hawa Kristo waliokuwa huko.
Sisi, Paulo akiwa ndani ama nje.
Ati akiwa ndani ama nje.
Maanake ukisema sisi tuko katika muhadhara, jameni, ni sisi na tuhusu sote ama nusu? Sinatuhusu sote. Asante, subiri. Paulo anasema sisi, inamuhusu ama imuhusu?
Inamuhusu.
Asante, hiyo ndio nilikuwa nataka ujibu ukinizungusha. Kwa hiyo anasema sisi tumekuwa mashahidi wa uongo wa nani? Mashahidi wa uongo wa nani?
Wa Mungu.
Na hiyo maneno sisi inamuhusu nani? Sisi inamuhusu pia Paulo, kweli si kweli?
Inamuhusu Paulo.
Paulo dini gani?
Kristo.
Kwa hiyo Wakristo wamekuwa mashahidi wa uongo wa nani?
Hapana. Background haisemi hivyo.
Andiko iko wazi. Unajua nyinyi mna tabia ya kuweka maandiko mnavyotaka. Mfano, subiri tu, ngoje uone vile haufanya. Kuna andiko inasema hivi, mzee sikia. Inasema kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee ili kila mtu amwaminie asipotee bali awe na uzima wa nini?
Wa milele.
Huyo mtoto ni nani? Huyo mtoto ni nani?
Si ni Yesu?
Hapo kuna jina Yesu.
Wapi?
Kwa hiyo maneno niliyosema
Kwa maana jinsi hii.
imetaja Yesu. Imetaja kwa katika maneno hayo.
Si ndio?
Haikutaja. Nyinyi ndiyo mnaweka. Kama hapo unavyojaribu kubadilisha. Yaani nyinyi mna tabia ya kuweka maneno mahali ambapo kwamba haipo. Andiko iko wazi. Sisi tumeonekana kuwa mashahidi wa uongo wa Mungu. Bi maana sisi wa Kristo tumemshuhudia Mungu uongo.
Kwa sababu gani?
Mfano tu, ngoja kidogo. Mwalimu, 24:24 Mathayo.
Mathayo 24:24 inasema hivi kwa wale wanaosoma Injili ya Mathayo,
Na kuna andiko moja inanipotea potea sijui 26:3, 24:3 kitu kama hiyo. Lakini naenda kwanza 24:24.
ambayo inasemaje mwalimu?
24:24 Mathayo.
Kwa maana watatokea Wakristo wa uongo.
Nani? Wa nini? Hebu mpe huyo. Mzee, andiko iko wazi, sawa?
Goja.
Ngoja kidogo. Andiko iko wazi niliyosoma kweli. Inasema watatokea nani wa uongo?
Makristo wa uongo na manabii wa uongo.
Wewe ni wa uongo ama wa ukweli? Asante. Wewe ni wa uongo ama wa ukweli?
Nani?
Wewe.
Mimi. Mimi si wa uongo.
Wewe ni wa nini?
Mimi ni mkweli.
Haya, andiko kwamba kuna Wakristo ukweli iko wapi? Mimi nimeona wa uongo.
Sasa
Sijaona ya ukweli. Sasa ngoja, ili uwe Mkristo wa ukweli ulete andiko. Mimi nimetoa andiko, watatokea Makristo wa nini?
wa uongo.
Siku inakuja ama wakati wake
Nataka uniambie hivi. Nani alikuwa anasema maneno hayo?
Yesu, kwamba nyinyi mtakuja watu wa uongo,
Kwa nini? Alikuwa anaongea hiyo kwa nini anapoongea na wafuasi wake?
kwa sababu alijua Wakristo watakuwa wa uongo. Na hakuwahi sema kuna Wakristo wa ukweli.
Alisema tu wa uongo.
Wa uongo ndio Yesu anajua Wakristo wote ni wa uongo.
Alafu anasema nini huko chini?
Na nini kule chini?
Wewe ndio niambie, mimi najua anasema watatokea Wakristo wa uongo. Sasa wewe uniambie wewe ni wa uongo ama ukweli?
Anawaambia tazama, nimekwisha kuwaonya mbele.
Ehe. Tazama nimekwisha kuwaonya, bimaana kwamba watatokea Makristo wa nini?
Kuwaonya mbele wa uongo.
Wewe ni Mkristo Muislamu wa nini?
Mimi ni Mkristo wa ukweli.
Andiko. Andiko.
Kwa sababu
Angoja kidogo, andiko wewe na ukweli.
namfuata Kristo.
Andiko, andiko.
Kwa sababu namfuata Kristo.
Kumfuata Kristo si neno. Andiko, wanaomfuata Kristo ni Waislamu.
Haya, Yohana 1:12.
Hebu twende pale.
Kwa wale wanaosoma kitabu cha Biblia, Yohana 1:12, kitabu kisichokuwa na bismillah ndani yake, inasema hivi: bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu, ndio wale waliaminio jina lake, waliozaliwa si kwa damu, wala si kwa mapenzi ya mwili, wala si kwa mapenzi ya mtu, bali kwa Mungu.
Twende. Haya, mpe sasa. Ehe, inasemaje?
Wale waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu,
Ehe. Asante. Waliompokea nani?
waliomwamini Yesu Kristo,
Aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa nani?
watoto wa Mungu.
Wewe umemwamini hujamwamini?
Na muamini wa Mungu.
Kwa hiyo ni mtoto wa nani? Mungu yuko wapi sasa hii?
Hapa
Mungu yuko hapa mabinguni.
hapa
Mungu yuko hapa anafanya nini? Mungu yuko hapa anafanya nini?
Si yako hapa na sisi.
6:9 Mathayo. Tutajua kama wewe ni mkweli uongo. 6:9 Mathayo.
6:9 kitabu cha Mathayo Mtakatifu inasema hivi: Baba yetu uliye mbinguni.
Ndio. Baba yetu. Mpe. Huyo baba ni nani? Baba ni nani?
Baba ni Mungu,
Yuko wapi?
yuko mbinguni.
Oh, kwa hiyo Mungu yuko wapi?
So hiyo ni njia ya kusali.
Asante. Kwa hiyo Mungu yuko wapi? Mungu yuko wapi?
Ako mbinguni
Asante. Na wewe ni mtoto wa nani?
wa Mungu.
Wewe unafanya nini Bura wakati Mungu ako mbinguni?
Nani?
Mtoto wake unafanya nini Bura wakati babako ako mbinguni?
Situko, nisingekuwa hapa ungehubiria nani?
Ngoja sikia swali langu. Sikia swali langu. Wewe ni mtoto wa Mungu, si ni kweli? Na Mungu yuko wapi?
Mungu ako mbinguni.
Na wewe mtoto wake uko Bura, kweli?
Mimi niko hapa Bura.
Unatafuta nini Bura wakati babako ako mbinguni?
Si niko na wewe hapa.
Kwa hiyo watoto wa Mungu wanafanana na wewe. Yaani na hata mpaka unafea unasema mtoto wa Mungu. Alafu mtoto wa Mungu anafanya kazi. Mtoto wa Mungu anaweza fanya kazi na Mungu mali yake yote ni yake. Rafiki yangu sikiliza.
Kwa nini?
Kusema wewe ni mtoto wa Mungu sio maneno ya kweli. Mwalimu.
Ni Biblia.
Kabisa. Mwalimu 5:18 Qur'ani.
Naam.
Wewe usidanganye kwamba wewe mtoto wa Mungu.
5:18 Al-Quran.
Sasa unataka kuniambia watoto wa Mungu wanakaa hivi? Ati macho mbili, unavaa shati. Mtoto wa Mungu vae shati kweli rafiki yangu? Twende 5:18 Qur'ani. Wewe unatuenjoy.
Tena tunaona huku Bura kuna joto, wengine wanakaa kifua wazi.
5:18. Hiyo ukisema hivyo si hatuna shida, kwa sababu hata Mayahudi wanasema wao ni watoto wa Mungu, na Mungu alijua. Wakristo wanasema wao ni watoto wake, na Mayahudi subiri, na Mayahudi wakasema hao ni watoto wa Mungu.
Bismillahirrahmanirrahim.
5:18 inatuambiaje Qur'ani?
Na Mayahudi na Wakristo
Mayahudi na Wakristo, unaona kama huyu Mayahudi na Wakristo wanasema sisi wanani?
wanasema sisi ni wana wa Mwenyezi Mungu.
Kama huyu amesema hakusema?
Amesema ndio.
Si amesema? Na leo kama Bura kusingekuwa na mtu anasema yeye ni mtoto wa Mungu, ile aya ya Mungu ingekuwa uongo katika Qur'ani.
Hii aya ilikuwa mbali.
Qur'ani haisemi chochote isipokuwa ni kweli. Qur'ani inasema Mayahudi na Wakristo wanasema sisi ni watoto wa Mungu, na huyu kweli amesema mbele yake ni mtoto wa Mungu. Sasa Allah anasemaje? Twende.
Sema basi, kwa nini anakuadhibuni kwa ajili ya dhambi zenu?
Sema basi. Kwa nini Mungu anakuadhibu kwa ajili ya dhambi yako rafiki yangu? Mpe. Wewe ni Mungu anakuadhibu kwa dhambi mingi umebeba gunia tatu.
Baba anaadhibu mtoto anayempenda.
Wewe ni kanisa gani? Wewe ni kanisa gani?
Ya Kikristo.
Na inaitwaje? Inaitwa nini?
Pentecost.
Na ule ako kanisa gani?
Nani?
Ule.
Huyu Anglican.
Kwa nini mnakuwa kanisa mbalimbali na nyinyi wote watoto wa Mungu?
Msikiti ni moja.
Msikiti ni nyingi, lakini unaingia kokote. Unaona rafiki yangu? Kwa hiyo wewe uko kanisa hii, mwingine kanisa nyingine. Mimi Muislamu nimekuja Bura, nimeswali ule msikiti Jamia, nimeswali pale, nimeswali Police Line, nimeswali misikiti nyingi. Na Muislamu haulizi chochote. Lakini wewe ukitoka hapa Bura uende unakoenda lazima utafute kanisa yako, kwa sababu mko na membership card. Ukiingia kwa kanisa ambayo si yako huna membership card, hata ukubaliwi. Ama nadanganya?
Haikuangi hivyo.
Ah, rafiki yangu mimi najua sana.
Nimekuja hapa Bura hakuna kanisa yangu.
Labda wewe umefungua kanisa yako juzi.
Angalia, nimekuja hapa Bura hakuna kanisa ile nilikuwa naenda nyumbani. Nikaenda.
Ngoja. Nyumbani ulikuwa unaenda kanisa gani? Nyumbani.
Nyumbani. Sikuna kanisa ile ninaenda nyumbani.
Inaitwa nini? Inaitwa nini?
Full Glory.
Okay, ulikuwa unaenda Jumapili au Jumamosi?
Jumapili.
Kwa nini usiende kanisa Jumamosi wakati kuna watu kanisa Jumamosi?
Hao ni hao, mimi ni mimi.
Unaona eh? Tayari mshakataana. Ndio Mungu akasema nyinyi wa Kristo, wewe huyu Sabato sijui nani, wanasema sisi watoto wa Mungu. Mungu akasema kwa nini anakuadhibuni? Mbona wewe una kanisa yako unachukia ule? Mkia hapa mnajifanya marafiki, lakini mkitoka kila mtu na kanisa yake. Utapata nyumba kuna baba, kuna mama, kuna watoto. Mama kanisa yake ile, baba kanisa yake ile, mtoto wa kiume kanisa yake ile, mtoto wa kike kanisa yake ile, na nyumba ni moja. Na kila mmoja aende kanisa mwingine. Ndio Mungu akasema kwa nini nakuadhibini? Bi maana Mungu hana watoto. Wewe huwezi ukasema ni mtoto wa Mungu. Wewe ni kiumbe wa Mungu. You are not the son of God. You are the creator of God. Wewe ni kiumbe. Si Mungu amekuumba ama kukuumba?
Ameniumba.
Kilichoumbwa na Mungu ni nini? Kilichoumbwa na Mungu ni nini?
Ni kiumbe.
Sio mtoto. Sio mtoto. Si mtoto.
Ai. Ngoja, ngoja. Tuendelee.
Tuendelee. Tuende mpaka wapi? Garissa. Mimi mwenyewe naona niko kilomita 10 mbele, wewe sasa hivi unakacha. Kwa hiyo rafiki yangu, kusema ukweli siwezi sema ni makosa yako.
Nakuja.
Najua kwa umri ambao kwamba umekuwa ni kipindi kirefu umekuwa katika Ukristo, ni imani ulilelewa nayo. Lakini wewe ulipofika miaka 18 ulipatiwa ID, ukahama kutoka nyumbani. Ndio maana wewe umetosha kudecide. Sasa wewe ni mtu mzima, najua uko na watoto wakubwa, hata labda ukiwa na shida wanakuletea kesi, unaamua kesi kwa hikma. Kwa mafundisho niliyokufundisha, nataka ukae chini utafakari, ukiona mazuri fuata. Hiyo dini uliyoko nayo rafiki yangu, kakufa na kwa hiyo umri, wallahi mambo yako yote yameharibika. Sijui ushanielewa. Sio late. Unaweza amua ukasema nataka kuwa katika dini ya Ibrahim, dini ya Ismail, dini ya Yesu, dini ya Muhammad ambayo ni Uislamu. Uislamu hatuamini kitu inaitwa utoto wa Mungu. Mungu hana mtoto. Mungu ana viumbe. Sawa? Sawa rafiki yangu?
Sawa, kulingana na imani yako.
Kulingana na mafundisho ya kitabu, sio imani yangu. Mimi nafundisha mafundisho ya vitabu pale. Imani yangu naacha msikitini na yako pia unaacha kanisani pale, mkarangana na vitabu.
Hapa ni maandiko.
Hapo maandiko.
Na imeniambia nikimwamini Yesu ananipa uwezo.
Nani alisema maneno hayo?
Yeah.
Ulisoma kitabu gani?
Yohana 1:12.
Na mwandishi wa kitabu hiyo anaitwa nani? Aliandika kitabu hiyo Yohana anaitwa nani?
Ati aliandika kitabu ya Yohana.
Anaitwa nani?
Anaitwa
Injili kama alivyoandika Yohana Mtakatifu, si ndio? Kwa hiyo mwandishi ni Yohana, kweli si kweli?
kweli?
4:13 Matendo, andiko la mwisho. Waislamu nirudi kwenye dakika moja. Na Waislamu ndio kazi yetu. Wallahi kama tutaacha watu hao wanabaki na imani hiyo, wanaingia nayo makaburini. Wengine wanaingia na imani hii hawajaiambiwa kwamba hao si watoto wa Mungu, kwamba Yesu si mtoto wa Mungu. Mtu mpaka anakufa anazikwa naye. Na wewe labda jirani yake. Kesho nafikiri utaenda peponi hivi hivi, anakuangalia na anakuvuta, anaambia Allah, huyu nilikuwa naye hakuwahi niambia. Kwa hiyo sisi tukiwa hapa tunatoa ile dhima, tunakuwa tumefikisha, tunatoa ile masala katika mji huu kwamba siku fulani Waislamu walikuwa wakafikisha, wakasema kwamba la ilaha illa Allah. Ushaona? Na kwamba Mungu hana mtoto. Hii ndio kazi yetu Waislamu. Twende mwalimu.
4:13. Basi walipoona ujasiri wa Petro na Yohana
Ndio walipoona ujasiri, walipoona ujasiri wa Petro na Yohana na kuwajua
na kuwajua kuwa ni watu wasio na ilmu,
mpatie huyo rafiki yangu.
Biblia inasema Yohana na Peter hawana nini?
Hamjamaliza mstari.
Iko wazi. Hebu rudia. Yeye anataka uruke hapo.
Basi walipoona ujasiri wa Petro na Yohana na kuwajua na kujua kuwa ni watu wasio na elimu wala wasio na maarifa.
Ndio. Na kujua Yohana ni nani wala nini? Mpe huyo. Point iko clear.
Endelea umalize.
Tunaenda wapi hapo uruki? Tunamaliza. Mimi nimetoa andiko. Wewe usiniambie pale ya kusoma. Inasemaje mzee? Unataka kuruka hapo? Yaani hawa wajanja akiona point ati twende mbele.
Siruki. Na so
Subiri ngoja kidogo niongee na Waislamu hapo. Hawa akiona point twende mbele. Akiona point rudi nyuma. Penye point ruka. Hawezi ruka. Andiko iko wazi kwamba Yohana hana elimu. Sasa aliyesema kwamba nyinyi mmefanyika kuwa watoto wa Mungu hana elimu, na Qur'ani inasema kwamba wale wanaosema kwamba Mungu ana mtoto hawana elimu. Suratul Kahf. Mwalimu umeketi pale ungenisomea. Nenda kanisomee. Qur'ani iko wazi. Yohana ndio anafundisha ni mtoto wa Mungu. Hana kudanganya maskini ya Mungu. Akadanganya huyu, akadanganya wengine. Na Qur'ani na kitabu ikasema kwamba huyo Yohana anayesema hivyo hana elimu. Qur'ani imesemaje? 18:4 Qur'ani.
18:4 Al-Karim, bismillahir rahmanir rahim.
Twende.
Inasema na kiwaonye, Qur'ani hiki kiwaonye wale wanaosema Mwenyezi Mungu amejifanyia mtoto, hao hawana ilmu.
Ndio. Nini? Hao kina Yohana. Qur'ani iko wazi. Anayesema Mungu ana mtoto hana elimu. Kwa hiyo Yohana kusema ni mtoto wa Mungu hana elimu. Inna lillahi Waislamu.
Wa inna ilaihi raji'un.
Mariamu. Roho Mtakatifu atakuja juu ya nani?
Ni Roho Mtakatifu au ni Roho Mtakatifu?
Kwani kuna Roho Mtakatifu jamani? Hebu kidogo hapo. Roho Mtakatifu. Kitu gani hicho?
Ni Roho Mtakatifu.
Very good. Roho Mtakatifu anatumwa na Mungu, anakuja juu ya nani?
Juu ya Mariamu.
Kwa hiyo Roho Mtakatifu akiwa juu ya Mariamu, ina maana Mariamu anakuwa wapi?
Chini yake.
Juu yake kuna nani?
Roho Mtakatifu.
Ili wasionekane, nguvu zake Mungu aliye juu zinawafunika kama nini?
Uli.
Kama kivuli. Kwa hiyo kivuli cha Mungu kinamfunika nani na nani?
Mariamu na mtoto.
Mariamu na nani?
Roho Mtakatifu.
Mariamu na Roho Mtakatifu, sawa? Roho Mtakatifu akiwa juu, Mariamu akiwa wapi?
Juu yake. Chini yake.
Wanamtafuta nani wale wawili? Roho Mtakatifu alipoondoka, yeye Mariamu alibeba nini?
Baba mimba.
Ndani kwa kuna nani?
Kuna mtoto na
Aliyezaliwa akaitwaje?
Yesu.
Amepatikana baina ya Mariamu na Roho Mtakatifu.
Mtakatifu.
Nani babake Yesu? Mungu ama Roho Mtakatifu?
Roho Mtakatifu.
Sio nani?
Mungu.
Kwa hivyo Yesu si mwana wa
Ni mwana wa Mungu.
takbiri. Sasa Yesu ni ndio mimi nimesema, angalia Sheila. Nimerudi nikasema kama kuna andiko Mungu anasema wewe Yesu ni mwanangu, wazazi wako dadangu watakuunga mkono, haina shida. Madhali mama aliyekuzaa amekubali, mwanangu, kama dada yako amekufukuza, njoo nyumbani. Waislamu hawaja kufukuza. Ama tumefukuza? Hatuja kufukuza. Wewe ni mwenzetu, ni dada yetu na tunakupenda. Unasemaje dada? Jiunge na Uislamu. Sisi leo ni mwisho, kesho hatuko. Kesho asubuhi tunaelekea Wayu, Waldena, Titila na Daba, uko kwa Orma. Kwa hiyo dadangu, usimwogope mama wala baba, wewe ni over 18. Hebu mpe ndugu mzee, mtu akiwa zaidi ya miaka 18 mzee anajiamulia.
Huyo ni Mkenya.
Anajiamulia mwenyewe, hatukulazimishi. Haya, mpe maiki dada. Dada, je, nafsi yako inasemaje? Waislamu hawaja kufukuza, kazi yako iko pale na tutakuongeza mshahara kuanzia kesho, au sio Waislamu? Unasemaje dada? Tumia maiki.
Bado.
Bado eh?
Haya.
Haya, pengine hapendi kusilimu mbele ya nani? Tutazungumza naye polepole mbele ya dada, uamuzi ni wake. Naomba uliza.
Niulize swali.
Sasa time ya swala.
Niulize kwa vijana wa Somali.
Eh?
Niulize.
Haya, hebu tulieni. Vijana vijana. Vijana vijana. Aya, nyamazeni. Haya dada, uliza. Karibu dada, uliza. Tumia mic. Haya, uliza, tunaongea. Bado.
Naona vijana watu wako saidi.
Naam.
Na nikuuliza mnisamee, tusikutane na nyinyi kona mbaya mnaanza kuniambia ulikuwa unauliza nini wewe? Unataka tusadike saa hii.
Haya, uliza.
Saa hii mimi natamani kuwa Muislamu. Kama uko hapa na hujaoa inua mkono.
Takbir. Hii ni challenge, kama hujaoa inua mkono. Ngoja kwanza. Subiri. Takbir. Takbir.
Salam.
Haya.
Kazi mpya hapa wale ambao mnasilimisha
Mkutano mmoja, sala inaendelea. Sisi tunafanya makosa hapa, Allah tusamehe.
Barakallahu fik, Allah kufungulie.
Nasema hivi, sala ala Muhammad.
Ah, mashallah. Sallallahu alaihi wasallam.
Haya. Dada, wameinua mkono wale hawajaoa. Ukataka usemeje?
Naweza pewa kijana anaitwa Yusuf.
Kuna kijana anaitwa Yusuf. Haya. Wako vijana wanaitwa kina Yusuf.
Yule.
Eh? Yupi? Yupi? Yupi hapa?
Mimi sitaki kijana anajificha pale.
Haya, mwingine yeye tumemuona. Mimi nasema hivi, Sheila, mtu anaingia kwenye Uislamu kwanza kwa sababu ya uzuri wa dini, ndivyo ama sivyo?
Mimi nilikuwa nataka niwafurahishe kidogo.
Mtu oh, ilikuwa ni furaha eh? Haya, mtu anaingia kwenye Uislamu kwa uzuri wa Uislamu. Mtu anaingia kwenye Uislamu akiolewa ni baraka ndani ya Uislamu, asipoolewa bado abakie ndani ya nini? Ya Uislamu. Je, dada yangu, uko tayari kujiunga na Uislamu?
Niko tayari lakini si leo.
Mpaka lini?
Mimi naweza watumana mkuje mnifanye Muislamu.
Wapi? Kule ama hapa? Tumia maiki. Mahali popote pale utataka, sisi tutakuja tutakuingiza kwenye Uislamu biidhni. Uko tayari? Sawa?
Ni hapa hapa tu.
Hapa hapa tu. Haya, unyorosha kidole namna hii.
Si sahi.
Haya, ni hapa hapa kwa hoteli tutakuja. Ndugu zangu, naomba tuagane kwa kheri. Sisi tunawaaga. Kesho hamtatuona tena uwanjani. Twendeni tukasali salatu magharibi, iko tayari. Twende msikitini. Rabbana atina fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Naomba ndugu yangu chukua maiki pale, omba kwa niaba ya Wakristo na uombee taifa letu amani. Mzee wetu chukua maiki tafadhali.